Wale watu wanafahamu, hawana hoja, wanacheza na akili zenu, na tukiruhusu wacheze na akili zetu wataendelea kucheza hivyo milele. Ifike mahali tuweke mguu chini, tuseme imeisha. Ninachosema, tarehe 1 mwezi wa 7 greda liko kazini, whether kuna kesi ama hakuna kesi.
Ni tamko la serikali kushinikiza masoko ya Mwanga na Kigoma mjini kuvunjwa ili yajengwe kisasa baada ya madiwani wa baraza la madiwani katika manispaa ya Kigoma Ujiji kushinikiza swala hilo.
Mbunge sio mwamuzi wa chochote kwenye baraza, ni diwani kama walivyo madiwani wengine. Mbunge alikwenda kuongea na wafanya biashara wasimuingize kwenye matatizo, na naamini kwa akili ya mbunge na naamini kwa uwezo wa mbunge hakuwa na maamuzi ya kuamua yeye kama baraza. Baraza ndilo lenye maamuzi, na sisi tunahitaji maendeleo. Mmeuona mkutano wa uwekezaji hapa, umekuja wa nchi tano: Zambia, Burundi, Rwanda, Kongo na Tanzania. Wamefikia stage wanatafuta maeneo hata ya kujenga na wao ili wainvest biashara zao. Yaani wa nje wanafikiri kujenga kwetu, sisi wa ndani hatutaki. Mtu wa nje anaiona fursa Kigoma, lakini mtu wa Kigoma fursa hafanyi nini? Haioni. Mimi niombe, na hakika tunao viongozi wetu wa serikali, nikiwataja si dhambi. Mkuu wa mkoa kwa imani yangu ni mtu wa maendeleo, mkuu wa wilaya kwa imani yangu ni mtu wa maendeleo, lakini kubwa zaidi, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma, nao pia ni watu wa nini? Wa maendeleo. Hawawezi kulikataa hili. Ni washawishi madiwani, tuamue leo kwamba sasa Kigoma tuijenge, lakini tujenge sisi wenyewe, na ikiwezekana, kwa kuwa hawataki ushirikiano na sisi, tutoe notice waondoke. Tutoe notice waondoke, tutafute hela, tukipata hela tutoe notice waondoke, ili soko letu tufanye nini? Tulijenge. Penye maendeleo lazima kuwe na maamuzi magumu.
Kinachosikitika kwenye issue ya kujenga soko la Mwanga, wanaongoza haya mapingamizi ya kuwashawishi watu kwenda mahakamani ni watu ambao wanajiita ni viongozi wa CCM, kitu ambacho ni kitu kibaya. Unakuwa CCM lakini unapingana na ilani ya chama chetu. Lini utafika katika mustakabali wa namna hiyo? Na
Naomba kama inawezekana ukiwataja ni vizuri zaidi.
ndio msingi wa hoja yangu, nitawataja kwa sababu nawafahamu. Na tumekutana hapa kwenye baraza ili kuondoa unafiki. Kabla sijaendelea hoja yangu, ni juzi tulipata ugeni wa nchi Kongo, Burundi na kadhalika. Kongo amepata DC, awatembeze kwenye masoko. DC atapeleka kwenye soko, DC alikimbia huyo. Wageni kutoka Kongo sasa, mzee mama, tunaomba tutembeze kwenye masoko ya mji huu. DC alikimbia, aibu tupu. Lakini mfano wa soko ambalo tunataka kujenga pale Mwanga, mimi naamini kabisa atakuwa bora Afrika Mashariki. Lakini hawa ambao wanajiita viongozi wa CCM wanawashawishi watu kwenda mahakamani. Majina yao na lakini tutataja wachache ambao ndio viongozi wao. Mtu wa kwanza ndio anaitwa Raymond Ndaibiegeze. Mtu wa pili ni kiongozi wa CCM anaitwa Juma Chaurembo. Hawa ni viongozi wetu ambao badala ya kutuunga mkono wanatupinga katika jambo la maendeleo. Mimi nafikiri kama nilivyosema Mheshimiwa Gindi, hakuna jambo kwa nguvu ya serikali likakoma kufika mwisho. Mimi Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa Mkurugenzi, sisi kama baraza katika hili tuko pamoja. Kesi yao ya msingi hukumu tarehe 27. Tuombe na sisi kama diwani tuende siku ya hukumu, kwa sababu wenyewe wafanyabiashara wanaokutana kupelekeshana, wanatolewa Kalinzi, wanatolewa si wapi, sio biashara ya Mwanga. Yani kama vile wanakodiwa kuongeza wingi wa hoja, kitu ambacho sio kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga msingi hoja katika hili jambo.
Haiwezekani watu tunapotaka kufanya taratibu za kimaendeleo litokee kundi ama genge la watu wachache kutukwamishia. Leo jiji la Dodoma wanajenga soko la Sabasaba, walitokea watu kupinga, leo wameondolewa na soko linajengwa. Na hii muhimu mstahiki Meya, nikuombe, sisi halmashauri tuna vibanda vyetu pale Mwanga, tukiwa tunataka kuwahamisha watu kutoka Mwanga sokoni waende Masanga, sisi tuanze hatua za kubomoa vibanda vyetu. Na kuomba sana mwenyekiti, tuende tukatoe miundombinu yetu tuipeleke soko la Masanga, tukaondoe mabati, tuondoe vyuma. Wafanyabiashara wote tuko serious. Na hawa wa Kigoma mjini leo huu kwanza wametupuuza, wametudharau. Tutatoa tamko hapa kama baraza la madiwani, ile ni eneo la kwetu, kwa tutatoa tamko, tusiwe kumbe tunazungukana humu. Na hawa tukishawataja leo hapa, hii agenda mheshimiwa mwenyekiti, tukiifunga itakuwa na maamuzi stahiki.
Kwamba halmashauri yetu
Tunajivunia vitu vikubwa vitatu au vinne. Kwanza tunajivunia tunaye mkuu wa mkoa ambaye ni mwerevu wa mambo haya. Lakini jambo la pili tukasema tunajivunia tunaye DC ambaye kwa 100% anajitoa katika kuhakikisha Kigoma inatoka hapa ilipo inapiga. Lakini jambo la tatu tukasema tunaye mkurugenzi na timu yake ambao wanaonekana wana passion ya maendeleo katika manispaa yetu. Lakini jambo la nne, Mheshimiwa Meya, tulisema tunaye kiongozi wetu ambaye ni wewe, kwamba ni mtu ambaye unahitaji kuitoa Kigoma hapa ilipo ifike hatua. Na tukakushauri kwa sababu tumekwisha serve notice wale wafanyabiashara wa soko la Mwanga na wamekwenda mahakamani. Sisi taratibu zetu zibakie kuwa zile zile tulizojiwekea kwamba tarehe 1 Juni sisi tunakwenda kutekeleza kile ambacho tarehe 1 Julai tunakwenda kutekeleza kile ambacho tulichokusudia. Na tukasema ikifika tarehe 25 Julai tujaze mafuta kwenye gari zetu za halmashauri ya manispaa, zitoe matangazo katika eneo lile. Tarehe 29 tunafunga utepe, tupate wingi wa migambo, wingi wa polisi, tunafanya utaratibu ambao unatakiwa. Kwa nani, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme kwa pamoja tunaunga mkono kwa 100% jambo hili.
Lile soko la Kigoma na la Mwanga sio la wafanyabiashara, la kwetu. Leo tunaweza tukampa yeyote yule tumtakaye. Mfano, tuna ramani yetu, tukiamua kwamba sasa bana tunatangaza tenda kwa yeyote yule atakayekuwa ameshinda zabuni, labda tu kununua mkataba wa ujenzi labda ni 200,000. Yeyote yule atakayekuwa amekidhi vigezo vya kupewa apewe, ajenge bila kupoint yule aliyemo. Lakini sisi tunatolea macho kana kwamba sisi ndio tunawaomba watusaidie tujenge, wakati wao ndio wametoka kwamba wajenge. Niwaambie ukweli kama wenzangu walivyosema, bahati nzuri mkurugenzi wewe ni mgeni hapa Kigoma, DC ni mgeni. Sisi tuliobaki humu kwa maana ya madiwani tunajuana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunajuana. Hii Kigoma tumekuwa tukikwamishana kwa maslahi binafsi. Yaani kitu kinachonihusu mimi niko tayari nitoe hata milioni 100 nihakikishe jambo lisifanyike. Mle sokoni kama naibu meya alivyosema, haya masoko yalitaka kujengwa toka awali, lakini tulikuwa tukichanga shilingi 40,000 kwenda mahakamani kwenda kuzuia. Yaani kila kibanda, kila duka kama unajitaka lazima utoe shilingi 40,000 ili za kesi, na mpaka sasa hivi wanachangishana. Sasa lazima tukubaliane kwamba serikali tuweni serious na hili jambo, kama madiwani walivyosema, kama wanataka kujenga wenyewe, wala hakuna sababu ya kusema kwamba watasubiri soko la Mwanga lijengwe, kwa sababu lile soko likijengwa ndani ya miezi, yaani tukisema hata kwa yule aliyekosa, ndani ya mwezi mmoja atakuwa amemaliza ujenzi, wakijenga wenyewe. Lakini pia hata sisi wenyewe tukisema kwamba tuna keshi, tunajenga kwa mfumo ule waliokuwa wanataka kujenga wao, haichukui pia mwezi mmoja, tunakuwa tumemaliza ujenzi na mfanyabiashara anarudi kwenye kibanda. Leo tunatoa shilingi, sisi tunatoa shilingi 25,000 pango, lakini yeye mfanyabiashara anakula 200,000. Masoko ni ya kwetu, lazima tuamue ni kipi kisifanyike, ni kipi kisifanyike. Kama wote tuko laini moja kwamba masoko yajengwe kwa vyovyote vile, kama tujenge kwa sisi wenyewe, tujenge ndani ya miezi miwili, mimi nawahakikishia, nipeni hiyo zabuni, nipeni hiyo zabuni, mimi nawaambia, na tuandikiane kabisa, ndani ya mwezi mmoja nimeona kama siwakabidhi soko.
Wale watu wanafahamu, hawana hoja, wanacheza na akili zenu, na tukiruhusu wacheze na akili zetu wataendelea kucheza hivyo milele. Ifike mahali tuweke mguu chini tuseme imeisha. Ninataka kutoa kauli ya serikali ni kwamba ile kesi kupelekwa mahakamani, unajua mahakama inapokea kesi yoyote, si unajua eh? As far as ni kesi ile inaitwa kanyaboya. Kwa hiyo ninataka wafahamu wale waliotajwa kwa majina na wengine ambao hawajatajwa, yeyote anayehusika, wewe ni kiongozi mkubwa wa kichama, wewe ni mwanachama, wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa, wewe ni mhujumu uchumi kama mhujumu uchumi mwingine yoyote. Ninachosema tarehe 1 mwezi wa 7 greda liko kazini. Whether kuna kesi ama hakuna kesi. Kwa hiyo mwenye Bawa yake mapema asije akakutwa, maana hakuna fidia. Notice inaisha tarehe ngapi? Kwa hiyo mpinga maendeleo ambaye anapinga tusitekeleze ilani ya CCM ambayo ilinadiwa na wananchi wote wakaichagua CCM, na sisi tukakabidhiwa vile vitabu vya kuja kutekeleza hiyo ilani. Unayefanya kinyume cha hivyo, manake wewe ni mhujumu wa uchumi. Na nikwambie, tukijenga masoko mazuri sio lazima yakodishwe na wanakigoma peke yao. Watakuja Warundi watakodisha mabanda huko as far as wana permit zile za kuwafanya waishi huku nchini. Watakuwepo wa China, watakuwepo wa Kongo, watakuwepo nchi yoyote na uwezo wa kuja. Kwani hamjawahi kwenda nyinyi nchi zingine kufanya biashara? Mnawakuta wazao peke yao? Ukienda Kariakoo hakuna Wachina. Sasa kwa hiyo tuende mbali, nadhani tutazame hata miaka 50, 100 ijayo, tusiangalie usawa wa pua.